Na marefu mwendo wa saa 3. Kwingineko ni kwamba chama cha Wiper kimetangaza mabadiliko katika uongozi wa chama hicho katika mikakati ya kujipanga kwa ajili ya uchaguzi mkuu mwaka 2027. Katika mabadiliko yaliyotangazwa na kinara wa chama hicho Kalonzo Musyoka, aliyekuwa waziri Jamleck Kamau ameteuliwa kuwa mwenyekiti, mbunge wa Nyali Mohamed Ali akichaguliwa kuwa naibu kinara wa chama, naye wakili Ndegwa Njiru akitajwa kama msemaji wa chama. Elizabeth Mutuku ana mengi zaidi.
Kama njia ya kujipanga katika safari yake na azma ya kuelekea Ikulu mwaka 2027, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka amefanya mabadiliko katika chama hicho.
Therefore, becomes the first among equals, my immediate deputy party leader.
Katika taarifa yake leo, Kalonzo amemteua aliyekuwa waziri na mbunge wa Kigumo kwa awamu mbili, Jamleck Kamau, kuwa mwenyekiti, akimtaja kuwa mwenye uzoefu na pia utendakazi wake wa miaka 30 unampa nafasi bora kuhudumia chama na pia muungano wa upinzani wakati ambapo wanaelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Kamau has spent 30 years building coalitions, balancing budgets, and holding fractious political houses together under pressure. That is precisely the discipline the Wiper Patriotic Front needs as we assemble the united alternative government in waiting, a coalition wide enough to defeat this regime and disciplined enough to govern after.
Kalonzo pia amemteua mbunge wa Nyali Mohamed Ali kuwa naibu kinara wa chama, akichukua nafasi hiyo baada ya Farah Maalim aliyetimuliwa chamani kutokana na kauli zake wakati wa maandamano ya vijana Gen Z mwaka 2024 miongoni mwa mengine. Kalonzo akisema ana mvuto na vijana na pia mawasiliano, akitarajiwa kuimarisha eneo la Pwani kuelekea katika chama cha Wiper. Na kwa mara ya kwanza chama hicho kimemteua wakili Ndegwa Njiru kuwa msemaji wa chama.
The whole world is watching you, Mr. Ruto, as you try to undermine the outcome of the next electoral contest. But we will not stand by, we'll call it out. This happened only yesterday. It is demeaning, as I said, and undignified. And it insults the memory of every Kenyan who has ever queued at a ballot box, not a handout line to choose their leaders.
Kalonzo pia amesisitiza kuwa hakuna mgawanyiko katika muungano wa upinzani kama inavyodaiwa.
So, Mr. Ethekon, I would support you if you are to come up with a regulation banning in, as we prepare to go for the next election, leaders who will be bribing people openly. That is not the Kenya we want, for sure.
Elizabeth Mutuku, TV47, Nairobi.